Ikimwagika inavuruga uhusiano wako wa kidiplomasia na mataifa mengine. Damu ikimwagika inaharibu uhusiano wako wa kidiplomasia na watu wengine. Nchi yenu ikimwaga damu, moja kwa moja ile damu inaharibu uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi yako na nchi nyingine. Wale ambao hawajasoma tuwasaidie, wale ambao hawana uelewa wa masuala ya diplomasia tuwasaidie. Wapendwa, tunapoongelea masuala ya diplomasia tunakuwa tunamaanisha yale masuala ya uhusiano wa kitaifa kati ya nchi na nchi, taifa na taifa, ambapo huo uhusiano unakuwa unahusisha masuala ya kibiashara, yani nchi hii inaweza ikafanya biashara na nchi ile, watu wa nchi hii wanaweza wakaenda nchi ile kutalii, kufanya biashara, kununua, na watu wa nchi hii wanaweza wakaenda nchi ile kufanya biashara, kununua. Wanaweza wakashare opportunities, fursa mbalimbali, wanaweza wakashare masuala mbalimbali ya kitamaduni na masuala mengine yote yanayohusisha uhusiano kati ya nchi hii na nchi ile. Hiyo ndio inayoitwa masuala ya kidiplomasia. Sasa damu kumwagika kwenye nchi, Kaini aliambiwa utakuwa mtoro usiye na kikao duniani. Ina maana kibali cha yeye kuwa kwenye nchi hii na nchi ile kimeondolewa. Kwa moja kwa moja uhusiano wake wa kidiplomasia Kaini hana tena. Na ndiyo maana nikakwambia nchi ikimwaga damu inapoteza kiroho uhusiano wa kidiplomasia na mataifa mengine. Kuna nchi zitafunga uhusiano na nchi yako kwa sababu damu imemwagika. Kuna nchi moja kwa moja zitakataa kutembelea nchi yako na zitakataa wananchi wako kuzitembelea kwa sababu damu imemwagika. Na unajua watu wanapoona mambo kama haya yanatokea, wanaweza wakatafakari kimwili. Nisikilize, hichi ni kitu cha kiroho, sio kitu cha kimwili. Biblia ilishasema utakuwa huna kikao duniani. Ina maana kibali cha kidiplomasia kinaondolewa. Nishakufundisha maana ya diplomasia, kwa hata kama hujasoma ushaelewa. Mungu akusaidie kuelewa. Oh, haleluya, wana wa Mungu ali hai. Nasikia upako wa Roho Mtakatifu wa kusema ukweli. Mungu akusaidie kupokea. Nisikilize pole pole, tuendelee hatua kwa hatua hadi tumalize somo letu vizuri ili tujue tunaombaje. Nisikilize. Sasa damu imemwagika, kibali cha kidiplomasia kimeondolewa, nchi hii na nchi ile uhusiano wake umefungwa. Haya, tuchukulie malengo uliyoweka kwenye mwaka yanategemea diplomasia kati ya nchi yako na nchi ile, nchi ile na nchi ile. Kwa moja kwa moja hayo malengo hayatatimia. Kuna watu wanafanya kazi za kusafiri kwenye nchi nyingine. Tuchukulie hiyo nchi unaosafiri imekosana na nchi yako kidiplomasia. Kinachotokea nini? Ina maana huwezi tena kwenda kwenye hiyo nchi. Na ndiyo maana hivi karibuni tulisikia taifa fulani limekataa wananchi wa taifa hili wasiende. Kwa moja kwa moja wale waliozoea kwenda huko kufanya biashara, kusoma na kufanya masuala mengine ya kiuchumi, tayari mambo yao yamekwama. Kama walikuwa wana miradi inayotegemea misaada kwenye hizo nchi, tayari hiyo miradi fandi yake imepotea. Kinachofuata ni nini? Ni kuporomoka kwa uchumi wa taasisi, uchumi wa mtu mmoja mmoja. Maana kuna watu watapoteza kazi ghafla kwa sababu hapana tena misaada wala mitaji inayotoka huko ya kuendesha hizo taasisi na hizo biashara na hayo maeneo ya kimaendeleo. Na ndiyo maana mtu wa Mungu nikakusemesha kule mwanzoni, damu ikimwagika kwenye ardhi inakuwa kikwazo cha mbegu kuota, inakuwa kikwazo cha malengo kutimia. Sasa sisi Tanzania tusidanganyane, damu ilimwagika Oktoba na tuko leo kwenye lango la Oktoba, ndio maana tunaongelea haya mambo. Mungu atusaidie kuelewa. Ila pia kwa watu wanaotusikiliza wa mataifa mengine, haina maana ya kwamba kwenye mataifa yenu pia hayo mengine kama Kenya na kwingineko damu hazijamwagika. Na kwenye pia damu iwamkini zimemwagika kwa ajali za barabarani. Kama kuna ajali zimetokea kwenye nchi yenu, hiyo ni damu tayari inalia. Utoaji mimba, hiyo ni damu tayari inalia. Vifo vya watu kuuawa, Hiyo ni damu tayari inalia. Majanga yanayopelekea vifo vya makusudi, hiyo ni damu tayari inalia. Na hiyo damu itakuwa na kibali cha kulifunga taifa kiuchumi na kulivuruga kidiplomasia kama wasababishi wake ni ngazi za utawala wa kinchi. Sasa nisikilize, kuna baadhi ya ajali zinatokea kwa uzembe wa dereva, hiyo taifa halina hatia. Lakini kuna ajali zinatokea kwa kuwa na miundombinu mibovu kwenye nchi. Ajali yoyote ile inayotokea kwenye taifa ambayo imesababishwa na miundombinu mibovu ya hilo taifa, wakina nani wenye mamlaka ya kusimamia miundombinu ya nchi? Ni watawala wa nchi. Kwa moja kwa moja hiyo damu inafunga uchumi wa nchi nzima, kwa sababu ni watawala ndio walisababisha. Utoaji mimba unapofanyika kwa kutolewa na watu ambao wako kwenye mamlaka, nao waliwekwa kwenye mamlaka, waliwekwa na viongozi wa nchi, moja kwa moja hiyo damu inalia kwenye nchi. Yanapotokea majanga, kwa mfano moto, mlipuko ukaua watu, na labda huo uzembe ulisababishwa na mifumo mibovu ya kiutawala na miundombinu ya nchi, moja kwa moja hiyo laana inapiga nchi nzima. Na ndiyo maana watu wa Mungu tulioko hapa tunatakiwa kutambua hichi kitu kwamba kwenye nchi yako kama kuna damu ilimwagika, tutumie leo wote kwa pamoja ili lango la Oktoba kulia rehema mbele za Bwana. Kila mmoja kadiri ya nchi yake, kadiri ya taifa lake, tuungane kwa pamoja kulia rehema mbele za Bwana. Kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili, ile sura ya 7 mstari wa 14 hadi wa 16. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 hadi wa 16 inasema namna hii. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 hadi wa 16. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunifuata uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yametafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele, yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Kwa katika hili neno tunaona namna ambavyo Mungu anaongea. Watu wa nchi, watu wa taifa wakijinyenyekesha kumuomba rehema, anashuka, anaiponya hiyo nchi, anasamehe hiyo dhambi na anaiponya kwa kuondoa ile laana ya umwagaji damu iliyotokea katika uchumi na kurudisha mahusiano ya kidiplomasia yanakaa vizuri. Kwa watu wa Mungu, toba ndiyo dawa ya damu inapomwagika kwenye nchi. Toba ndiyo dawa. Mapatano bila toba ni kazi bure. Na ndiyo maana wakati mwingine unapoona vurugu zinatokea kwenye taifa, watu wanasema tukae tupatane, na unaona yale mapatano hayazai matunda, ni kwa sababu ni mapatano yasiyo na toba, mapatano ya unafiki. Na ndio maana kama Wakristo lazima tuanze toba kwanza, toba kwanza, kuombana msamaha kwanza, kuomba msamaha mbele za Mungu kwanza, kwa sababu tumejeruhiana, tumemkosea Mungu. Kwa lazima tunyenyekee, tuombe toba, ndipo Mungu anafungua nafasi ya kusamehe ile dhambi na kurejesha uhusiano, unarudi ukiwa sawa. Na anasema wazi kabisa, nimeichagua nyumba hii na kuitakasa ili kwamba jina langu liwako milele. Oh, Mungu ameichagua Tanzania na kuitakasa, jina lake liwapo Tanzania milele. Mungu amechagua Kenya na kuitakasa ili jina lake liwapo Kenya milele. Mungu amechagua nchi yako wewe unayenisikiliza na kuitakasa ili jina lake liwepo kwenye hiyo nchi milele. Ardhi ndiyo chanzo cha uzalishaji kiroho. Ardhi ndiyo chanzo cha uzalishaji kiroho. Na ndiyo maana katika ulimwengu wa roho, ardhi ya eneo ikibarikiwa na wananchi wa eneo hilo wanabarikiwa. Ardhi ya eneo ikilaaniwa na wananchi wa eneo hilo wanalaaniwa. Si kama unanipata vizuri, mtu wa Mungu aliye hai. Kwa Mungu anapozungumza Kwenye Nyakati wa Pili ile sura ya 7 mstari wa 14 hadi wa 16, anaposema macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Ina maana mnapoomba toba, macho yake yatafumbuka na kuwa na nchi yenu. Kila mtakapoomba atasikia. Mkenya akiomba atakusikia kwa sababu Kenya imebarikiwa. Mtanzania ukiomba atakusikia kwa sababu Tanzania imebarikiwa. Na kila nchi uliopo unayenisikiliza mahali hapa, utakapoomba toba leo kwa ajili ya nchi yako, macho ya Mungu yatakuwepo kwenye hiyo nchi. Mkiomba atawasikia kwa sababu taifa lenu limebarikiwa. Oh, uso wa Mungu utakuwepo kwenye hiyo nchi. Moyo wa Mungu utakuwepo kwenye hiyo nchi, kwa sababu ardhi, nchi ndiyo chanzo cha yote kwenye taifa, kwenye ulimwengu wa roho. Sema amen kwa jina la Yesu. Kwa ukiombea nchi ni sawa na umeombea maendeleo ya nchi yako. Na kumbuka, nchi ikiwa na maendeleo na malengo yako uliyoyaandaa ya mwaka yatafanikiwa. Mambo mengi tumekwama kuyatimiza mwaka huu kwa sababu nchi zetu zilikuwa kuna mahala zimefungwa. Leo tumefumbuliwa macho kwa sababu Mungu hataki mwaka ujao uteseke kama ulivyoteseka mwaka huu. Oh, 2026 tutaishi kwa imani, tutaishi kwa imani. Sema amen kwa jina la Yesu. Wapendwa, tumalizie na hichi kitabu afu tuombe. Waebrania sura ya 6 ule mstari wa 7 hadi wa 8. Waebrania sura ya 6 mstari wa 7 hadi wa 8. Waebrania sura ya 6 mstari wa 7 hadi wa 8. Inasema, maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, hushiriki baraka zitokazo kwa Mungu. Bali ikiota miiba na magugu hukataliwa na kuwa karibu na laana, ambayo mwisho wake ni kuteketezwa. Nisikilize pole pole. Biblia inasema nchi, ardhi inayoinywa mvua inawanyeshea mara kwa mara, inayoinyeshea mara kwa mara. Yaani ardhi kama inakunywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, hushiriki baraka zitokazo kwa Mungu. Kwa hiyo mvua ikiwa inanyesha kwenye ardhi ni ishara ya baraka kutoka kwa Mungu. Hapa aongelei mvua kama hii mvua unaijua wewe, anaongelea neema zijazo kwenye nchi kwa ajili ya kuichipusha hiyo nchi kuzaa matunda mema yaletayo baraka kwenye taifa. Hiyo ni nchi iliyobarikiwa na Mungu. Lakini anasema kama ikitoka miiba na magugu, kumbuka kwenye somo letu kitabu cha Marko, alipanda mbegu, miiba ikazuia mbegu isizae. Na ndio maana hapa kwenye Waebrania anasema kama ikiota miiba na magugu, ina maana moja kwa moja mabaya na kuteketezwa huja kwa watu wa hilo nchi. Mtu wa Mungu, tuombe leo toba ili mabaya na kuteketezwa yasije kwenye nchi zetu.